Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, wakati ligi kuu ya NBC Tanzania bara imezidi kushika kasi, lakini bado tetesi nazo zimezidi kushika kasi vile vile. Na leo ninao ripoti kutoka ndani ya Simba Sports ambao kwa sasa wanaendelea na mawindo ya kutafuta ubingwa wa NBC Premier League kwa maana ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa kabla sijakujuza zaidi ni kipi ambacho nimekuandalia kutoka ndani ya Simba, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe. Kwako litasomeka subscribed, lakini vile vile usiache kubonyeza alama ya kengele kwa sababu hii ndio itakufanya wewe kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Niite Swak Saidi, nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Mpambanaji mwenzangu popote pale ulipo kutoka ndani ya Simba, zipo tetesi kwamba vigogo wa Simba wanaitafuta saini ya mchezaji ambaye kwa sasa anacheza ndani ya Young Africans kwa mkopo, Maxi Mpia Nzengeli, raia wa Kongo. Tetesi zinaeleza kwamba klabu ya Simba imefanikiwa kumalizana na klabu ya Maniema FC ambayo hapo inapatikana pale Kongo, ambapo hapo ndipo alipotoka Max Mpia Nzengeli, na inaelezwa kwamba Simba wamemalizana na hiyo klabu ya Maniema kwa kumsainisha Max Mpia Nzengeli mkataba wa miaka miwili. Tetesi zinaendelea kwa kusema kwamba Nzengeli Simba amemtaka Nzengeli kutokana na kiwango chake ambacho amekuwa akikuonyesha ndani ya Young Africans kutokana pia na uwezo wake, hivyo vigogo kadhaa wa Simba wakawa wamemshawishi bosi wao ili tuweze kuinasa saini ya Max Nzengeli. Kumbuka kwamba Nzengeli kwa hivi sasa ni moja kati ya viungo ambao ukizungumza viungo wanaofanya vizuri ndani ya Young Africans huwezi kuacha kumtaja Maxi Mpia Nzengeli. Kumbuka kwamba pia tetesi ndani ya Young Africans zinaeleza juu ya kuondoka kwa mwamba Aziz Ki, mwamba Ouagadougou huyu, kwamba na yeye pia msimu ukisha inawezekana akaelekea pale Orlando Pirates ya South Africa, lakini vile vile hata kocha Mamelodi Sundowns alionekana kukikubali kiwango cha Aziz Ki. Sasa hizi ni tetesi tu, zikithibitishwa basi mtazamaji wa Umela Media usijali, kila kitu utakifahamu na kila kitu hakuna ambacho kitakupita hivi hivi bila kujua. Kwa hiyo mtazamaji, endelea kutufuatilia saa 24 siku 7 za wiki kujua kama ni kweli Maxi Mpia Nzengeli anatua ndani ya Msimbazi. Na mpaka hivi sasa hakuna taarifa yoyote kutoka kwa Max Mpia Nzengeli kwa sababu hawezi kuzungumza kutokana na mkataba wake ndani ya Young Africa, kwa sababu yeye bado yupo ndani ya Young Africans na msimu wa usajili bado hujafika. Kwa hiyo kwa kanuni na sheria za usajili hawezi kuzungumza chochote kile. Lolote lile ambalo litatokea hapa hapa utalipata mtazamaji.